Mwananchi, mambo vipi?
Fresh vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa niambie.
Bwana, ushindi ambao wameupata leo Simba, ushindi mnono, wewe unauzungumziaje?
Ushindi ule ni wa kawaida kutokana na timu yenyewe kama Geita Gold kwa sasa hivi mfumo uliopo nao yani sio Geita Gold ile ambayo tunaifahamu kina George Mpole na nani hasa kuondoka nani. Hii timu ya Geita Gold imekuwa ni kitu kawaida tu. Kwa hiyo ile ni kama nadhani hata Chama umemwona jinsi alivyo perform, formation yake imeonekana ni nzuri zaidi kutokana na timu aliyokutana nayo. Ni timu ambayo kwa sasa hivi ni easy sana ya Geita Gold ile, sio Geita ile tunaifahamu sisi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu kupata matokeo hayo, sijichukulie kwamba eti ndo Yanga sisi kwamba sisi tuna nafasi ya kupata matokeo kwa upande wao, yani kwa si ndo kitu hiko sahau kamwe abadan. Yaani sisi tunachukua kwa pointi, yeye hata akashinda magoli 40, sisi tuna uhakika yeye atajipigia timu hizo mbovu mbovu za kawaida kawaida. Kama Geita Gold ni timu ya kawaida tu sasa hivi, so ile Geita Gold tunajua sisi. Kwa hiyo mimi nakwambiaje, uhakika sisi wa kuchukua ubingwa upo pale pale. Yeye ajipigie pigie timu za kawaida hizi, ila sisi ubingwa upo pale pale. Sahau miaka hii minne, na naweza nikasema nampa miaka 6. Yaani maana mimi mitano, Azam mmoja, wa sita ndo anakuja kubeba yeye. Kwa sasa hivi anasahau hilo.
Wanakuambia kwamba mashabiki wengi wa Yanga wanatamani sana Chama angekuwa upande wao.
Hilo ni maneno tu, hata kama nani, nadhani kuna mchezaji yani nikutolea mfano alikuwepo ipo Simba, alikuwepo ipo Simba nani Ibrahim Majibu, tuseme mathalan alivyokuwepo ipo huku, wengi walitomea kusema alitamani kwenda kule, lakini alipotoka kule angalia alivyokwenda kufanya maajabu, hajafanya maajabu yoyote, ila baada ya kurejea huku kwetu maajabu kama kawaida ya mambo ya kupiga tikitaka nini, ukiangalia kwamba Yanga ndio maana profession yake niko vizuri zaidi. Umeelewa? Hii kufika kwa mashindano kimataifa kama wanavyofanya Simba, sisi baadhi ya mbinu tu hazijazijua zile kisaikolojia kwa wateka kwa wageni, sio kuchukulia kwamba ndo Simba timu bora. So Simba bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo hata kusema kwa huyo Chama sio nani unamzungumzia nani? Chama, si ndio? Chama ni mtu wa kawaida tu, ndio maana nikakwambia Chama pia huwezi kumfananisha na Fei Toto. Fei Toto ni bora, Fei Toto anakufunga bao na nadhani mwenyewe umeona Mwanza kule kaamuli goli katupa matokeo yaliyokuwa mazuri ile Mwanza kule nani nini FA. Aliwapiga goli moja. Haya, so hiyo tu. Magoli yake yenyewe unamuona, ndio maana hata nani Munich akasema yule anafaa kwenda kuchezea Ulaya. Sasa Chama na Fei Toto hauwezi kuwafananisha. Chama ni mtu wa kawaida tu, angalia alivyoenda huko mbele karudi. Kwa nini asingeendelea? Hivi nani mimi na sasa hivi naendesha boda boda eti nimpate mtu ambaye ananipa bana ndinga hapa nimpeleke kazini kwa siku nachukua baba 100. Eti nirudi huko eti kwa sababu kazini nimezoea kitu kiko kama kipo. Kwa hiyo Chama yule ni mchezaji wa kawaida. Ndio maana unaona kule kaferi karudi. Kama tu umeelewa?
Kama nani malizia kama tu
Kama Tuisila Kisinda.
kwa Tuisila Kisinda alifeli.
Tuisila Kisinda kaferi. Kaferi na Tuisila Kisinda wewe unamuona sio yule wa Turbo wa kipindi kile. Nilitangulizia hapa na pale na maneno yake, lakini sasa hivi hamna kitu. Mimi kwa maana wachezaji wangu ambao nazungumza ambaye kama miongoni akifanya vibaya au simuelewi akienda karudi, mimi nazungumza ukweli tu. Kwa hiyo Chama kama Chama yule sio kusema kurudi hapa, itakiwa endelee kule mbele. Kwa hiyo Chama ni mchezaji wa kawaida na sisi hatumuhitaji kama wanavyodai wao. Sisi hatumuhitaji.
Hivi ni mchezaji gani wa Simba ukiangalia unatamani mngempata nyie pale Yanga?
Mchezaji wa Simba mimi nikamzungumzia Eneko Nonga nani? Inonga. Ndio.
Inonga mnamtaka sana.
Inonga ndo namtaka, lakini wengine hao sina nani nao tu hapo.
Bwana, mlimsema sana Kibu Dennis leo katupia bao la 5 bwana.
Nini profession inatokea, kuna siku mchezaji anaweza kanani afu mwisho wa siku aka siku ile game likaja likamkubali akapiga goli zaidi. Hiyo inatokea, anaweza mchezaji akafinywa kabisa aonekane, lakini mwisho wa siku akaja kaibuka akapiga goli za ambazo za uhakika, tuseme hata 3 au 4 anaweza akatupia peke yake. Kwa hiyo ni vitu cha kawaida. Sio kusema ndo Kibu Dennis ndo kwamba ni mchezaji kama nilivyokuzungumzia Chama. Chama sio mchezaji wa kusema wa kutisha kivile. Wewe unaona kuna baadhi ya game zile tafu za kuamuli matokeo Chama haonekani. Ila zile game za hizo hizo za kawaida ndo anaonekana. Kama leo hii unaona hii Geita Gold sio hii Geita Gold ile tunaijua sisi.
Mabao 5 nakwambia toka msimu uanze.
Na kwake kweli mfunge goli 5.
Unaambiwa toka msimu uanze Yanga hajashinda ushindi kama huu ugenini.
Ndio ni kweli hajashinda, ila na sisi kwanza ushindi wetu kwanza, ukitaka kuona kwamba sisi tunapambana kiuwezo, angalia hatufanyi mipango ya kusema kupita pita si njia za panya. Sisi ushindi wetu zaidi kabisa unaonekana live hivi, tunapambana kwa matokeo kama ile nani, unaona kuna game tuseme, nikutolee mfano, kuna baadhi ya game zimetokea hata katikati hapo, sisi tumepata matokeo kwa shida sana. Na sio kusema kwamba labda timu yetu ni mbovu. Hapana. Kwanza nikwambie kwa sisi sasa hivi tunakandamizwa, tukicheza sisi Yanga tunacheza na timu mbili.
Sio moja, tunacheza na timu mbili. Yenge Simba anatia mkono Mbeya City tuliona msimu uliopita tumetoka na suluhu hapa. Ile kuna siku Simba walikaa kule kamati, walisema kwamba wanataka kuzungumzia timu yao kwa sababu sasa hivi inafanya vibaya. Sio kweli, walikuwa wamekaa kukalia mechi zetu mbili, kucheza ile na Mtibwa ambaye kule Mayele aliondoka na ng'ombe. Ile unaikumbuka ile msimu uliopita? Simba alikuwa anataka kutucheza zile zile mbili ili sisi tufanyeje? Tuporomoke, wao waje kuchukua nini ndoo, lakini bado tukawaweza. Kwa hiyo mimi nakwambiaje, kwa ushindi wa goli 5 mimi hazinibabaishi. Mimi nachukua kwa pointi, hata kama atashinda goli 50, pointi mimi na uhakika kuzichukua kwa pointi.
Bwana Mwananchi, shukrani sana.
Pamoja.